Bo, unajua ile wanaita tempo, eh? Tempo ni rythme. Eh? Tempo ni rythme. Ile rythme ya ubingwa. Unasikia? Ukaangalia Real Madrid, ukaangalia Barcelona, biko na ile tempo ya ubingwa. Sababu gani? Unacheza mechi 5, 6, 7 unawina. Eh? Inawezekana mechi moja ufanye draw au ufungwe. Kisha unaendelea tena. Mechi moja, 2, 3, 4, 5 unawina. Unafanya tena draw mara. Ile ndio wanaita rhythm, tempo ya ubingwa. Me sasa ukiangalia leo hii Yanga na tempo ya ubingwa. Eh? Hamna tempo ya ubingwa. Wakati mnacheza mechi tatu ya kufatana. Mechi tatu ya kufatana ni pointi 9. Ile pointi 9 unacheza mechi tatu unapata pointi 1 kwa 9. Unasikia? Unakosa pointi 8. Kisha unacheza tena unawina mechi 2 3. Okay? Unakia unacheza unafanya mechi tatu tena auwine. Unafanya draw draw draw. Iko pointi 3 kwa pointi 9. Ukakamata ile mechi tatu ya hapa na ile mechi tatu ya hapa, uko na pointi 4. Eh? Pointi 4 kwa 18. Ndio inakukosea pointi 14. Ile rhythm ndio tempo. Bingwa hawezi cheza league na ile tempo. Hawezi. Hawezi kupata ubingwa na ile tempo. Kama unapata seri 2 ya mechi 6 wakati unapata pointi 4, kama unapata ubingwa sasa ile ligi ni mbovu sana sana. Me ligi gisi naona iko hapa nguvu hapa, timu yoyote inaweza kukupiga, timu yoyote inaweza nani, amwezi kupata nani. Na njoo kufuatana na swali yako, nadhani kama kweli leo hii nani, nadhani Simba alishabeba ubingwa. Itakuwa nguvu sana kwa kuweza kumtoa ile nani ubingwa kufuatana na hii mimi nasema statistiki ya nani ya tempo ya mamechi. Ingekuwa sema na mwenzako mwenyewe unapigania ubingwa naye iko na kwama. Wakati wewe unakwama na yeye anakwama, wakati unakwama na yeye anakwama. Mwe yote amuendelee. Ingekuwa tofauti. Me wakati mwenzako unafanya mechi tatu, ile yote tatu unafaa vibaya, unapata pointi 3, unapoteza pointi 6 na yeye anafanya yote 12. Mimi sijue nani kama miracle inakuwaka.
Lakini kocha, kwa unavyoona timu za Simba na Yanga zimekuwa na chemistry au utamaduni.
We anaweza kuwa na maisha marefu. Anaweza kuwa maisha marefu. Sababu gani hawezi kuwa na maisha marefu? Bo, ni mara ya kwanza anafika. Me kufuatana na tabia ya Watanzania washabiki, kweli unaweza kusema ana maisha marefu. Me ila mi coach gisi mimi naona sio ni sababu gani hawezi kumpatia maisha marefu. Aendelee ligi itakayokuja, aendelee hata kama ligi ule kocha anaweza kuambia sema mimi nalifika sikufanya nani? Sikufanya uchaguzi wa wachezaji. Unasikia? Sio kosa yake. Na ni kweli. Sasa akuchagua wachezaji, anakuta wachezaji hivi na hivi. Okay. Me ila kwa kusema ana maisha marefu, sababu gani hawezi kumpa maisha marefu? Mnaweza kumpatia ile credit ya kusema kama bon, tuliona alifika katikati, hata sasa tumwangalie, tumpatie bahati ya ligi nyingine, afanye mambo gisi anaona na filosofia yake. Anaweza kaendelea. Kwa mie kocha ni nawaza vile, mais bon, après unajua hapa ikakuwa viongozi mnasikia washabiki sana. TP Mazembe aweze enda ambia Moise Katumbi huko kocha tumpende. Utaanzia wapi? We mshabiki wende muende kulalamika, oh huyu atupende, mumtoe. Wende uambie Moise Katumbi. Utaanza wapi? Hakuna mshabiki anaweza kwenda kulalamika asema Moise Katumbi ututoe huyu nani kocha atoke, haiwezekane. Haiwezekane. Au ule mnani wa Ibenge. Unaona kuna mamechi yenye washabiki walilalamika, Vita Club aliondoa hapa nani? Nani? Alishafanya miaka 7. Washabiki wanalalamika, me ule general anajua kitu anafanya, anajua uwezo wa coach. Coach yuko pale, hata kama washabiki wanalalamika, wanamtupia kama chupa, wanatupa machupa, wanakasirika wa nini? Me ule kiongozi. Yani anajua, anaongeza timu ni hivi. Kama anaona kama kweli mambo sio nzuri, kweli tuko vibaya sana, anaweza kaamua, me aamue sababu gani? Jua anajua uwezo wa Kocha wao na anajua ile kocha anaofanya, anajua sababu gani mambo inapitikana hivi, sio hii ya kusema kama viongozi wa shabiki wanalalamika tu, aya moja kwa moja, ewa si unaona bwana leo wanakatala kwa uwanjani, hatujazi tena uwanja, wanakataa, acha bwana huko kocha hawezi endelee, wanamtoa. No, mpira sio vile, sio vile. Swali yako kwangu mie, anaweza akaendelea ligi hata kama akubeba ubingwa, ligi itakokuja pale sasa mtaangalia namna gani ataendelea na kuweza kukamata ma decision.